Nikasema watu wanashangaa kwa sababu yule mwanamke alikuwa kama ni star fulani pale kwenye ule mtaa. Sasa wakawa wananifananisha mimi na yeye, wanaona kuna utofauti. Basi tarehe ilipofika kweli maana mimi nilikuwa nimepanga jirani na wao. Kwa hiyo nilikuwa nikipita lazima nipite mitaa ya kwao. Siku ile ya tarehe 8 tarehe 7 usiku nikawa nasikia mziki pale kwao, kuna mkesha sasa wa hiyo harusi. Asubuhi yake nikapita maeneo hayo, watu wamejaa shamra shamra za harusi. Mimi nikapita nikaenda zangu dukani nikafungua kama kawaida, nikaendelea kuuza. Sasa watu wakawa wanauliza, lakini wewe si unaoa leo, mbona uko dukani huko? Mimi bana naoa lakini nataka kuahirisha hivi. Wakaniambia hivi wewe ushai kulogwa? Nikamwambia mimi yani roho inakataa kabisa mimi kwenda kule kumuoa yule mwanamke. Basi nikawa bado naendelea pale dukani kuuza. Kule kwao sherehe inaendelea kama kawaida. Wale washenga, ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Wale washenga wakasemaje, kisha tukisha swali Ijumaa ndio inafuata ibada ya ndoa. Kwa hiyo wewe unatakiwa uje uswali Ijumaa alafu ifuate ibada ya ndoa. Sikuenda kuswali, nikawa mimi naendelea tu pale dukani kuuza. Bosi wangu akaja, wewe mimi nimeshakuja, mwendi huko kuoa? Nikamwambia bado muda. Tukawa namwambia tu bado muda, wamesema saa 11. Saa 11 Harusi gani ya saa 11? Mbona nasikia huko mambo yamechachamaa huko. Nikasema ndoa ni saa 11, mimi nitaenda tu muda wa ndoa. Basi ikawa imefika saa 9, ibada imeshaisha sasa ya Ijumaa. Wale washenga wakaanza kunipigia simu. Wananiambia sasa mbona hauji? Nikamwambia najiandaa. Hivyo nikawa nawazungusha mpaka ikafika saa 11. Yule nikasema hivi, mimi jamani nitafute tu mtu aniwakilishe kwa sababu yule binti nilikuwa simpendi kabisa, yani hata mahusiano nilishawishiwa. Nitafute tu mtu akaniwakilishe kule harusini. Wakasema wewe nenda, utalogwa wewe nenda. Basi sasa nilichokifanya pale nikapita tu pale kwenye duka nilikuwa nauza mimi, jirani kulikuwa na duka la urembo. Alafu mbele yake kuna duka la nguo. Nikapita pale kwenye duka la urembo, alikuwa anauza vibaragashia, anauza na matisheti haya special. Nikapita tu pale nikachukua t-shirt, nikabadilisha ile nilikuwa nimevaa, nikachukua na baragashia nikaweka kichwani. Nikamwambia yule tulikuwa tunauza naye bana, hebu tuende huko harusini. Tukaenda stendi tukachukua magari mawili, tukakodi magari mawili. Tukubeba harusi kutuzungusha hapa shilingi ngapi? 20,000 20,000, twendeni. Basi nikachukua gari tukaenda paka kule kwangu nilipokuwa nimepanga chumba. Nikaalika wale majirani pale nikawaita, jamani twendeni, naenda kuoa. Wakajaa kwenye gari watoto, wale madada wa majirani jirani wakajaa kwenye gari kabisa, gari nikakosa hata mimi nafasi ya kukaa. Sasa yule dereva nikamwambia nifungulie kwenye buti. Kanifungulia kule kwenye buti, kakaa kwenye buti. Tukaenda mpaka pale msikitini. Kufika msikitini saa 12 sasa, inaelekea saa 12 hapo. Yule mwanamke ameshalia sana. Basi nilipofika pale wakashuka watu wote. Sasa mimi si niko kwenye buti mpaka dereva aje anifungulie. Baadaye wakasema muaji yuko wapi? Dereva akasema yuko kwenye buti. Wakasema huyu muhuni kabisa huyu. Ndo akaja akanifungulia. Sasa nikatoka. Sina kanzu, nimevaa tu t-shirt ya hizi jezi, alafu na kibaragashia tena nimepitia tu kwenye duka nimeweka kichwani. Nimevaa chini na visendo. Basi nikaingizwa mle msikitini, nikafungishwa ndoa sasa. Nilipofungishwa ndoa, maana ukishafunga ndoa, ndoa ikiisha, nikahamishiwa kule aliko sasa mke wangu. Nikapelekwa sasa kule nikamkuta, akamfunua ni yeye, nikasema yeye ni yeye. Tukapakiwa kwenye gari tukaenda kwao. Sikapigwa sana picha pale, nikapewa zawadi. Maana niliwaambia kabisa, kumbe yule mwanamke alikuwa amewaambia wazazi wake kwamba tunaenda kuanza maisha, huyu alikuwa na mwanamke, kwa hiyo hanipeleki kwenye kile chumba, tunaenda sehemu nyingine. Kwa hiyo inatakiwa godoro na vitu vingine. Kwa hiyo pale nikakuta wameshanunua godoro kwenye zawadi, kitanda, vyombo, sabuni, yani vitu vingi. Kwa hiyo zawadi zikaja nyingi sana. Basi baada ya zawadi pale pigwa sana picha mpaka usiku, harusi ikawa imeisha, tukaenda kwangu. Mimi nikaanza maisha na yule dada. Muda huo ulikuwa ni mwezi wa 10 sasa. Kaanza maisha mwezi wa 10, wa 11, wa 10. Sasa mimi, maana hapo watu wanaweza wakauliza maswali mengi kwamba sikuwa namuona yule dada akiwa anaingia kwenye siku zake. Mimi yule dada nilikuwa simpendi. Kwa hiyo hata mahusiano naye, yani hata nikifika tu nyumbani mimi nilikuwa nalala. Yani mpaka yeye aanze kunisumbua sumbua, lakini mimi nilikuwa sina muda wa kumgusa. Kwa hiyo sasa sikuwa najua hata kama ameingia kwenye siku zake au bado au vipi. Sasa baada ya kuishi naye miezi mitatu nikajumlisha na ile toka mwezi wa 7 mpaka wa 10, mbona tumbo lake halikui? Nikamuuliza, lakini wewe uliniambia una mimba, lakini mbona tumbo lako halikui? Akashtuka akaniambia, mimi mwenyewe najishangaa tu naona najiona hivi. Nikamwambia hamna, mimi nataka ile mimba ambayo ilifanya mimi wewe nikakuoa.
Nikamwita rafiki yangu, na nilikuwa na rafiki yangu, nikampigia simu akaja, nikamwambia sasa hebu mchukue huyu mwanamke umpeleke akapime mimba. Akamchukua akaenda naye mpaka hospitali akapima mimba, akarudi akaniambia bwana ana mimba changa. Nikamwambia mimi sitaki hii mimba changa, mimi nataka ile mimba ambayo ilifanya mpaka mimi nikamuoa. Basi ugomvi ukaanza, nikasema sasa huyu mwanamke mimi nilikuwa simtaki. Kwa hiyo hapa hapa ndo natafutia sababu. Basi nikaanzisha vurugu. Tukawa yani ndani hamna maelewano, akaenda kushtaki msikitini, nikapelekwa baraza. Wanatusuluhisha, mimi nakubali, lakini tukifika nyumbani mimi naenda kulala kivyangu. Naenda kulala kule ambako nilikuwa naishi na yule mwanamke. Basi yule mwanamke akawa anaenda analalamika msikitini. Baraza tukakalishwa sana mabaraza pale msikitini, lakini ikawa imeshindikana. Mimi nikamwambia pale msikitini, mimi huyu mwanamke mnalazimisha tu kuishi na mimi simpendi. Kwa nini ulimuoa? Nikamwambia aliniforce kwamba ana mimba. Akasema kwamba atafukuzwa kwao, ndo nikawa nimemuoa. Lakini ile mimba siioni, si anayo nyingine. Nikamwambia mimi sitaki hii, nataka ile ya zamani. Kwa sababu mimi nilikuwa na mwanamke na yule mwanamke hata akija sasa hivi hawezi kukubali kuishi na mimi kwa sababu tayari nimeoa. Basi wakatuacha. Wakawa wametusuluhisha, bana wewe fanya tu yaishe, sijui nini, peaneni mikono. Tukawa tunapeana mikono. Lakini yake tukimaliza pale kila mmoja anaenda kivyake. Mimi naenda kwangu na yeye anarudi kule tulipokuwa tunaishi. Basi hiyo hali imeendelea. Baadaye akawa amekuja yule mwanamke wangu sasa kutoka Zanzibar. Maisha kule yameshampiga, akawa amerudi. Alivyorudi akakuta mimi nimeshaoa na mwanamke na bado tuna misukosuko. Naye akapata hasira, akabeba vile vitu vyote tulipokuwa tunaishi naye, akachukua vitu akawa ameondoka. Kwa hiyo mimi nikabaki na yule tu mwanamke mwingine. Sasa nikapata hasira, nikamwambia kwanza wewe umesababisha mpaka yule mwanamke wangu tena ameondoka. Kwa hiyo mimi sihitaji kuishi na wewe. Basi nikawa nikimfukuza hataki kuondoka. Kuna mdogo wangu akaja kunitembelea akaniambia, akakuta sasa niko kwenye hilo sakata, akaniambia, hii mbona kazi ndogo. Huyu mwanamke dawa yake ni kumuhama. We muhame, mwachie kila kitu. Yaani wewe toka tu wewe mwenyewe, tafuta chumba sehemu nyingine, lipia uhamie. Akasema, kumbe. Akaniambia, eh. Basi mimi nikawa nimetafuta chumba sehemu nyingine, nikalipia, nikanunua na godoro nikakaa. Sasa yule mwanamke akaanza kupapeleleza, akapapata. Akawa anakuja tena kunisumbua. Yule mdogo wangu akaniambia, hapa tafuta hata mwanamke wa kukodi. Ukodi akae hapa awe kama mke wako. Ili yule mwanamke afanyeje, akate tamaa. Nikawa mimi nasikiliza ushauri wake yule mdogo wangu. Kweli nikatafuta, kuna mwanamke mmoja nilikuwa na muapproach ananichenga chenga. Sasa siku moja akapita pale dukani nikamuita, nikamuulizia majibu yangu akawa amenikubali, nikasema huyu huyu sasa. Nikamwambia sasa tunaweza tukakaa wote, ila kuna mwanamke ananisumbua, unaweza kupambana naye? Akasema mimi naweza. Nikamwambia sawa, twende ukakae hapo. Nikampeleka sasa, nikawa naishi naye. Kwa kweli pale kuna matukio alikuwa anayafanya yule mwanamke mwingine yule ambaye niliyemwacha. Baada ya mimi alivyogundua kwamba ninaishi na mwanamke, akampeleleza yule mwanamke. Yule mwanamke nilikuwa naishi naye alikuwa na hoteli. Akampeleleza, akagundua kwamba ana hoteli. Kwa akajua huyu mwenye hoteli lazima atakuwa na wanaume wengi wengi. Maana mimi nilipewa kule msikitini utaratibu kwamba niwe nampa matumizi yule binti kila siku. Kwa hiyo hivyo nikawa nampelekea matumizi kila siku, lazima nipeleke matumizi. Lakini kulala kule silaliki. Kama matumizi napeleka. Wakaniambia kwamba yule dada sasa akaanza kutafuta sababu, akawa anakodi watu. Siku moja niko pale dukani ndo nafungua, nikaona watu wamekuja, migambo wawili na jamaa mmoja, wa migambo wa polisi. Alipofika pale wakaniambia, yule jamaa akaonyesha ni huyu hapo. Mimi sasa wakaja wale migambo, bana tumekuja kukamata. Nika kuna shida gani? Umeoa mwanamke wa watu. Ameshakula gharama kubwa sana za huyu bwana. Kwa hiyo inatakiwa hizo gharama uzirudishe kama unataka kuishi naye. Nikamwambia amekuwa shilingi ngapi? 200,000. Sasa nilikuwa na kiburi kwa sababu nilikuwa nikimuomba tu hela bosi wangu ananipa. Nikamwambia 200,000 tu hebu subiri bosi wangu aje nje ni wapi. Sasa kuna jamaa jirani yetu alikuwa na duka pale, akasema sasa wewe unatoaje hela bila kupata uthibitisho kama kweli huyo mkeo amezila? Nikasema kweli ngoja nimuite. Akaniambia muite, kama akikubali kwamba kweli zile hela ametumia za huyu bwana umlipe. Nikawa nimempigia simu yule mwanamke, uko wapi? Akaniambia niko nyumbani. Nikamwambia njoo hapa dukani. Akaja. Alipofika nikamuuliza unamfahamu huyu? Akasema mimi simjui, kwanza ndo namuona leo. Yaani aliposema tu hiyo kauli, wale migambo sikuwaona walikopita. Kashangaa tu wale migambo, maana watu pale walikuwa wamejaajaa. Migambo wakateleza wakapotea. Yule jamaa akaanza ukali, unijui mimi, unijui, anamtishia, nitakuonyesha sijui ni baadaye kwamba nikamuona yule mwanamke wangu sasa niliyemwacha anapita, anaangalia swala limekuaje, anapita kwa pembeni. Sasa mimi sikujiongeza kwamba inawezekana ni yule ndo anacheza hiyo michezo. Sikujiongeza. Basi wakaanza kujibishana na yule mwanamke wangu sasa mpya kwamba mimi sikujui kabisa, wakajibishana pale. Baadaye nikamwambia yule mwanamke wewe nenda. Yule mwenye duka akaniambia, si unaona sasa ungelipa hela na wakati hata yule mwanamke hajazitumia. Basi ikawa imeishia hapo. Kesho yake sikapita kama siku tatu, niko nyumbani ile jioni nikaona mtu anakuja.
Yule jamaa amekuja, yuko amevaa tu kisinglet, anavuta sigara pale kwangu. Anavuta tu sigara, namuuliza vipi ndugu yangu? Haongei, anavuta tu sigara. Nikamwambia kuna shida gani? Naye akaniambia habari zile zile kwamba yule mwanamke ambaye naishi naye ni mwanamke wake, wametoka naye mbali sana, kwa nini amemsaliti? Nikamwambia jamaa kumbe wananidharau. Sasa nikamwambiaje, sasa ndugu yangu, kama umekuja tuongee, ingia ndani tuzungumze, maana umesimama tu hapo naona hamna kitu chochote unafaa, unavuta tu sigara. Sasa nikambembeleza yule bwana, akawa ameingia ndani. Alivyoingia ndani, yule mke wangu alikuwa amepika chai, ilikuwa chai inachemka pale. Sasa alipokuwa amechoshwa na yale mambo, akanyanyua ile chai akamwagia yule jamaa. Alivyomwagia, na mimi nikamwambia, nikachukua panga. Nilikuwa napenda sana kuwa na panga uvunguni, nikawa nimechomoa panga. Yule jamaa akasema subiri, nawaambia kila kitu, nawaambia kila kitu. Ameungua chai hapo sasa. Akasema mimi yule mwanamke wako mwingine ndo alikuwa anatutuma ili tuje tufanye haya mambo ili mwachane. Nikasema kumbe. Nikatoa 10,000 nikamwambia hii hapa 10,000, nenda nikajitibishe. Akaondoka yule bwana, nikamfuata yule mwanamke, nikaenda kumwambia mipango yako bana.